Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya mtazamaji wangu wa channel ya Jukumaza Online TV, tukiwa katika eneo la Fuoni Kitongani hapa, ndani ya skuli hii ya Kitongani kama unavyoiona, kwa jumuiya ama jumuiya ya kuimarisha maadili na malezi bora Zanzibar imefika katika eneo hili la Fuoni Kitongani kwa ajili ya kuja kuzungumza na wazazi wa eneo hili juu ya swala zima la maadili, lakini malezi pia ndani ya nchi yetu hii ya Zanzibar. Ukilinganisha, kuna wimbi kubwa la mchafuko wa maadili katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Kwa hiyo jumuiya hii bado inafanya kazi yake, inafanya juhudi kubwa kwa kuwasa wazazi ndani ya jamii yetu kwa ajili ya kurekebisha maadili ya vijana wetu ndani ya nchi hii ya Zanzibar ili kupata vijana ambao watakuwa ni sahihi katika taifa hili, kuisaidia serikali, lakini pia kupata katika mustakabali uliokuwa mzuri zaidi ya maisha yao. Kwa hiyo mimi mtangazaji wako Yusuf Othman bin Abdallah, usikose kutufuatilia katika chaneli yetu ya Jukumaza Online TV kuweza kujifunza mengi ambayo yanaendeshwa na jumuiya ya kuimarisha maadili na malezi bora Zanzibar. Asante sana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mada yetu ya leo itakuwa ni hatari ya kukosa vijana nguvu kazi kwa miaka ya baadaye. Hatari ya kukosa vijana nguvu kazi kwa miaka ya baadaye. Wazee wenzangu, wazee wangu, baba zangu, lazima tuamini kwamba hapo mbeleni kutakuwa kuna maisha ambayo tulitakiwa tuyaandae sasa hivi. Sisi ndiyo waandaaji wa hayo maisha ya mbeleni ya watoto wetu. Sisi ndiyo tunaotakiwa tuchunge, tukamate vizuri, pakukamata pakamatwe, pakupigwa papigwe, pakupindwa papindwe, lengo na mazumuni tufikie malengo ya kuwafikisha watoto wetu hapo mbeleni. Hili tutaliamini ya kwamba Mheshimiwa Rais na viongozi wake wameamua kutengeneza mambo mengi, sehemu nyingi, taasisi nyingi kwa ajili tu ya kufikisha elimu katika jamii. Na sisi wazazi tunatakiwa tupate muamko kwa ajili ya kuandaa watoto wetu, kuwachukua, kuwafikisha sehemu husika. Lengo na mazumuni isije ikafikia wakati tukamtafuta nani wa kumlaumu. Wa kulaumiwa nambari ya kwanza alitakiwa ulaumiwe wewe mzee, kwa sababu tu ya kushindwa kukamata vizuri sehemu yako ama kukamata vizuri cheo chako dhidi ya nani? Dhidi ya sehemu ya nyumbani au dhidi ya watoto. Tunachotengeneza sisi ni kwamba leo sisi hatujajua maisha yetu tunaokwenda mbeleni, lakini kwa hapa tulipofika sisi tunatakiwa tuandae future ya watoto wetu, future ya vijana wetu, future ya mitaa yetu. Sisi ndo wa kuandaa mitaala ya mbeleni. Je, tutaandaaje? Hii tunafahamiana kidogo. Tutaandaaje? Sisi baadaye tunahitaji kupata watu ambao watakaoweza kuja kutukamatia hii nchi, hii jamii. Yule ambaye aliyekamata leo madaraka ya kufanya kazi ya kutusaidia sisi ili tufike sehemu zetu husika, yeye anatengeneza mazingira ya kutusaidia sisi wazee, watoto wetu wapate sehemu hizo, zikiwemo skuli, zikiwemo taasisi, ikiwemo jumuiya na sehemu nyingi nyinginezo. Hizi zote hizi zinaandaa watu kwa ajili ya kuweza kupata watu wa baadaye. Hakuna anayeishi bila kuhitaji mafanikio mbeleni. Hilo ni uhalisia. Kila mmoja anaishi kwa kutegemea manufaa ya mbeleni. Kwa kujua hilo na kuzingatia hilo, ndo tukaona sisi kama jumuiya tuandae mada ya kwamba vipi tutawapata watoto wa baadaye, vipi tutatengeneza jamii ya baadaye, vipi nguvu kazi ya watu tutaipata kwa ajili ya baadaye. Nadhani tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo tunahitajika tutoe michango yetu, tunahitajika tutoe mawazo yetu ili kupata jawabu la kwamba nini tufanye kwa ajili ya kupata viongozi wa baadaye. Maadili yameshaporomoka, hakuna asiyejua. Mitihani katika jamii ndio iliyojaa sasa hivi, liwati ndio jambo la kawaida, zinaa imeenea, watovu wa adabu ni wingi, Bangi tele wamejaa watu sasa hivi wanapata tu mtu katika njia yako unaopita wewe mwenyewe unaiogopa. Wewe ndio unatengeneza mazingira ya kiwanja, wewe ndio unayejenga, wewe ndio mwanakamati, wewe ndio sheha wa hapo. Lakini ikifika saa 2 unaogopa mtaa wako. Unaoogopa ni nani? Ni wale wale vijana ambao aidha ni wakwako yumo, au kama hayumo wa jirani yumo, au kama hayumo yumo mtu mwingine ambaye mtoto wake ndo mnayemuogopa. Je, tukiendelea kuogopa ati kuna watoto ambao hawa ndo washashindikana, wavuta bangi, wahuni, wanywaji na mitihani mengine. Swali, tukishaamua kwamba tuwaachie washafika, sisi kesho yetu tushaijua? Hawa waliokuwepo sasa hivi wanaofanya vitendo hivi, je, hawa kesho yao washaijua? Hawa wanahitaji kurekebishwa bila shaka. Je, wa kurekebisha ni nani kama sio sisi? Kwa hiyo wazee, walimu, wanajumuiya, waandishi wa habari, viongozi, sote tunatakiwa tushikamane kwa ajili ya kutengeneza mitaala ili tuwapate vijana wa baadaye. Sasa hivi mitaala iliyofikia, tunakwenda na ile sera inayosema kwamba kuzaa sikupata. Kuzaa sikupata ndo neno kubwa ambalo sasa hivi tutakalofikia nalo kwenda. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyepata analia, yule aliyekuwa hana analia, humjui aliyekuwa naye ala humjui aliyekuwa hana, wote wanalia. Kwa nini? Huyu aliyekuwa nayo analia kwa sababu ya mtoto aliyekuwa kwa mwenziwe, huyu aliyekuwa hana naye anateswa vile vile kwa mtoto wa mwenziwe. Maanake anayekushukuru basi tunashindwa. Kwa hiyo wale watu wanaomba dua kwamba ya Rabbi, na mimi nahitaji mtoto, mtu unaogopa kwa sababu wewe mtoto wako unaenda kumuomba, wewe mwenyewe unaogopa asije akaingia katika mambo ya baradhuli, asije akaingia katika mambo ya kwenda kufanya hanasa za kidunia, asije akaingia katika watu ambao wanakaba watu, asije akaingia katika kundi la mashoga, asije akaingia katika kundi ambalo hata mengine hayasemeki na wengine mnajua. Swali, tukishindikana sisi katika jamii, tukishindikana sisi viongozi, tukishindikana sisi tunaotegemewa, tukishindikana sisi taasisi, tukishindikana sisi, nani atakayeweza kuwakamata vijana hawa? Ni nani atakayeweza kukamata? Yupi atakayeweza kuandaa taifa la kesho? Sijui jamani, tuko sahihi mpaka hapo? Tuko pamoja? Kwa hiyo naomba nitoe nafasi kwa wenzangu ili tukamate pointi, nini tufanye kwa ajili ya kupata viongozi wa baadaye, nini cha kufanya ili tuje tupate nguvu kazi ya baadaye. Mwenyekiti, nakuomba hebu uje uchukue nafasi hii kwa ajili ya kufikisha na wewe. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wazazi wenzangu na wananchi, wanajamii wa kijiji cha Kapunda, kwa kweli sengine ndio mara ya kwanza kufika hapa, na tumefika hapa kwa lengo moja. Sote tunafahamu jamani. Kwanza jumuiya yetu, kwa wale ambao walichelewa kuja, jumuiya yetu inaitwa Jumuiya ya Kuimarisha Maadili ya Malezi Bora, jumuiya ambayo tayari imepata usajili rasmi katika taasisi, katika kwa mrajis ambaye anashughulikia jumuiya zisizokuwa za kiserikali. Jumuiya hizi kazi yake kuisaidia serikali. Kwa hiyo tayari ina usajili rasmi na imepata ruhusa ya kutembea Unguja na Pemba yake kwa lengo la kulingania maadili na malezi bora. Ndio kazi yetu. Kazi yetu kulingania maadili na malezi bora. Nadhani watoto wetu sasa hivi tunaiona hali jamani. Watoto wetu kwa kweli sasa hivi hali mbaya sana.
Leo utamkuta anakwenda chuoni, lakini kesho unamkuta kashakamata panga anakusubiri mitaani. Leo utamkuta anakwenda zake skuli vizuri, lakini kesho unamkuta tayari kesha change, ashakuwa adui. Nini tatizo? Na kwa nini inakuwa hivi? Kwa hiyo sisi tumeamua kuchukua kazi hii, maana ya kulingania hili, kukaa na wazazi wenzetu, wanajamii, kufikiria jinsi gani tutaweza kuifanya jamii yetu iwe na maadili mazuri na malezi mazuri. Wallahi wazee wangu, hii hali sasa hivi kwa kweli ni nzito. Viongozi wetu alhamdulillah wakikaa katika memba wanazungumza hili maadili na malezi. Viongozi wetu wote wa kitaifa wanazungumzia hili malezi na maadili. Na ikiwa sisi wazazi hatuna mshikamano mzuri juu ya hili, wallahi njia tutazikimbia. Kwa sababu sasa hivi vijana madawa ya kulevya, mtoto akiingia madawa ya kulevya hatari. Vijana sasa hivi wanaingia katika mfano mambo ya kupiga panga, yaani bali kuna makundi mbali mbali sasa hivi ya vijana ambayo yamekaa yanaharibika. Lakini msingi wa jambo hili, ndugu zangu wazazi, msingi wa jambo hili, mtoto lazima ashikiliwe katika jambo la elimu. Mtoto akikosa kile katika jambo la elimu, mtoto yuko madrasa, basi aendelee kuwa yuko madrasa. Ikiwa skuli, basi wazee tuwasimamie watoto katika masuala ya elimu. Ukimwona mtoto katoka katika swala la elimu tu, basi atatafuta pahali ende, atatafuta jingine la kufanya. Tukitaka tusitake, tukubalini hii. Malezi, maadili yanaporomoka, mtoto baada ya kuacha swala zima la elimu. Na alhamdulillah sasa hivi viongozi wetu wanajitahidi kujenga majengo ya elimu ili vijana wawe kwa mlango wabakie katika masuala ya kielimu. Wazazi wenzangu, mtoto sasa hivi lazima tushirikiane sisi wazazi, turejeshe yale malezi ya zamani. Wazee wetu walikuwa wakikaa katika vibaraza vya kahawa, basi wanajadili masuala ya watoto wao. Wanapokaa popote, akiingia mgeni tu ndani ya mji, basi wazee tayari wanapia, kuna kijana fulani kaingia hapa mtaani, mmemuona yuko hivi, anaanza kufuatiliwa. Akijulikana tu kijana si mzuri, tayari wazee wa mji wanaanza kumfanyia mbinu, ima tabaki ima tahama. Sasa kwa kweli sisi leo tuko mbali na hilo, tuko mbali sana na hilo. Kwa hiyo sisi kazi yetu tumekuja hapa leo kuwashabihisha wazazi wenzetu, wanajamii, vipi tutaweza kumsimamia kijana katika swala la elimu ili afikie malengo, asije akaingia katika masuala ya madawa ya kulevya au baradhuli au katika masuala mengine yoyote yalikuwa si maadili mazuri. Kwa hiyo kwa haya machache, kwa sababu nimekuwa nafasi na mimi nitoe kalima kidogo katika hili. Kwa hiyo natumai wazazi wenzangu tumefahamiana. Asanteni, inshallah.
Naam, nadhani tumeweza kumsikiliza ndugu mwenyekiti. Alichokuwa anazungumzia ni malalamiko juu ya wazee na vipi watoto, vipi tuwafanye na malengo yetu ni nini na serikali inatusaidia vipi juu ya swala hili. Alhamdulillah. Kuendelea kwetu mbele, tulitegemea wenzetu ambao walipata mitihani kidogo walishindwa kufika. Kwa hiyo hii nafasi, ikiwa mimi ndiyo katibu wa hii jumuiya, sina budi kuivaa mwenyewe na kuikamata kusudi lengo lipatikane ama ule ujumbe ufike. Taasisi leo imeandaa mada zake, mada inasema kwamba hatari ya kukosa vijana nguvu kazi kwa maisha ya baadaye. Pointi kubwa ni kwamba vitu vilivyokuwa vya msingi ama kukosekana kwa vitu hivi ni kwamba mama nadhani yuko nje, Jamani, tayari kutokana na hii mada kusemekana hivi, kuna mambo ambayo tukikosa kuyapata sasa hivi ama kuyafanya sasa hivi, tunachotakiwa kukijua ni kwamba kuna mambo lazima, yani haya ni lazima kwa maisha tunayokwenda sasa hivi, ndiyo ulazima uliobakia kwamba tunayajua sasa hili ndilo linalofuata, na nina imani kwamba kila mmoja ni mjumbe juu ya hili na kila mmoja ni shahidi. Tutakapokosa kuandaa vijana ambao tutakao wataraji katika nguvu kazi ya mbeleni, tujiandae kwanza katika mitaani kwetu, tutapata ongezeko la watoto wa mitaani. Tutakapokosa vijana ambao ni nguvu kazi, tujue kwamba tutapata ongezeko la watoto ambao watakaokuwa ni wa mitaani. Lakini jambo la pili tutakalopata ni kwamba tutakosa viongozi sahihi. Na pointi yetu ya tatu ni kwamba tutapata ongezeko la ugumu wa maisha. Na pointi nyingine ni kwamba tutapata ukosefu wa imani baina yetu mtaani. Lakini ya mwisho ni kwamba tutapata matumizi mabaya ya kimaendeleo. Hebu tuanze kuiangalia pointi ya kwanza, ongezeko la watoto mitaani. Hivi jamani, tukubaliane wazee, hawa watoto ambao wako mitaani hawakushushwa hawa, wala sio kama sisi ni mayai ambao tunataga katika mwitu yanajitotoa wenyewe. Manake bila shaka watoto hawa wana wazee wao ambao ni sisi, ambao sisi wazee tumo ndani ya ile nini, ndani ya ile jamii. Manake ni kwamba tukishindwa sasa hivi kutengeneza watoto waliokuwa wema, tukishindwa sasa hivi kupinda watoto wetu kwa kusudia kuna kwamba tunahofia jambo fulani, sisi tunataka kutengeneza watu alafu tunahofia kitu fulani. Sasa hivi kuna watu wanasema kwamba tunahofia serikali. Tusisingizie serikali. Serikali imeshaweka mipaka yake, na hawa watoto ambao tunawalea sisi tunasaidiana na hiyo hiyo serikali. Maanake wewe mpaka ukiingia katika mikono ya serikali, wewe umeshavuka mpaka. Kwa hiyo tukishindwa kukamata vizuri vijana wetu leo hii, tukishindwa kukamata vizuri akili zao, eti tu kwa kusudia, kwa tukaogopea kwamba labda mwenzangu atasema kitu fulani, tujiandae kwamba katika mitaa yetu hawa watoto watakuja kutengenezea watoto wa mitaani. Nadhani tutakuwa tumefahamiana. Lakini jambo la pili, tukikosa vijana hawa, tujiandae kukosa viongozi sahihi. Hakuna anayeamini, lakini ukweli ni kwamba viongozi waliokuwa sio sahihi wanatengenezwa na sisi. Manake viongozi kabla ya kufika huko, sisi jamii ndo tunaowatengeneza. Kwani sisi sio ndo wazazi? Na sisi si ndio tunawachukua katika mambo ya katika jamii, katika viongozi, serikali ya mitaa, taasisi, viongozi wa masheha, si ndio tunawachagua sisi? Kesho na kesho kutwa hawa ndo wanakwenda kukamata nafasi za ubunge na wawakilishi. Hawa hawa kesho na kesho kutwa tunategemea kuja kutoa maraisi. Tusisahau kwamba kabla ya kufika kule walianzia hapa chini. Maana yake nyinyi wazee ama sisi wazee ndo tunaoanzia mwanzo katika kumpinda mtoto ili afike sehemu husika. Tayari jamani. Lakini kuendelea na nyingine, ongezeko la ugumu wa maisha. Jamani, tukubaliane hivi sasa hivi hakuna anayefurahia kwamba maisha mazuri. Alhamdulillah, kiongozi wetu wa nchi katutengenezea mitaala, barabara, maskuli mazuri, tumepunguziwa baadhi ya vitu, tunapata misaada. Lakini kadri ya vitu anavyofanya bado sisi tunasema maisha magumu. Hivi jamani, uongo kweli? Tukishindwa kusema sasa hivi, maana yake haya yanafika kwa wenyewe. Maana kama ni uongo tuambizane kabisa, tusije tukawafikishia wahusika alafu ikawa kwamba wanafiki au sisi sio ambao tunalalamika maisha ni magumu.
Magumu yanatengenezwa na sisi sisi ambao tumejumuika, tumetoka tunapeleka watu wanasoma, wamefanikiwa, alhamdulillah. Hawa waliofanikiwa ndio watakao kuja kusimama katika makampuni, maduka, taasisi. Lakini tujue ni kwamba kuna wengine hawatapata mafanikio kama yale, si ndio ndivyo? Swali, hawa watakwenda kufanya nini katika mtaa? Hawa tunaenda kuwatengenezea vipi katika jamii yetu? Kukosekana kwa kufanya kazi, hawa wanakuja kufanya kitu gani? Mimi kuna jambo moja ambalo mmeliona, tuangalieni mabarabarani. Kuna wenzetu ambao sasa hivi watoto wadogo tu wa miaka 10 na, lakini katika 10 na hawa ubaya wa mambo ni upi? Mtoto kakamata sinia ya mayai au sinia ya njugu, umri wake anakwambia kabisa huyu anatakiwa kwenda zake skuli akasoma. Au watu waoni umri, anatakiwa huyu aende zake skuli akasome. Lakini kwa sababu ya kukosa labda usimamizi, yule anahisi kwamba mimi bora nitafute mtaji nitengeneze maisha yangu. Sasa tunatengeneza maisha bila elimu. Na kama haitoshi, tuangalie wanawake katika majumba yetu. Tuna watoto wadogo wa miaka chini ya miaka 18, ndio wafanyakazi wa ndani ya nyumba zetu. Mwisho wa siku wale tunawalea mle ndani, wanaishi na baba zetu, wanaishi na mama zetu, wanaishi na watoto wetu. Baba na mama, baba atakwenda kazini na mama atakwenda kazini, mtoto anabaki ndani. Maanake anayemlea huyu mtoto ni nani? Ni yeye mfanyakazi, sio? Huyu mfanyakazi anakuwa, maadili anayaona, maisha anayasoma. Huyu anachotakiwa afanye vizuri na jamii katika nyumba yake, kusudi tu apatikane na yeye ajulikane kwamba yes, huyu mfanyakazi bora. Swali, huyu Mungu anamjalia anakuwa na wenzetu maumbile yao tofauti, si mepesi mepesi. Kakatiza mtoto wa kike, kapita na kanga, baba yumo ndani. Kakatiza tena, kapita na kanga, baba yumo ndani. Kwa bahati mbaya tu baba anatoka anakwenda zake ofisini, yule mtoto hajui kwamba bosi yumo ndani au bosi atapita. Bosi kwa mara ya mwisho ndo anaikuta kanga imeshatokeza nyuma, jito kwa shafahamiana, maanake kanga ipo nyuma na kipande cha mwili kipo nyuma, alafu bosi ndo anatokeza anakwenda zake kazini. Hivi mnapoamini nyinyi kwamba bosi ataenda kufanya kazi kweli? Lakini msisahau mtoto ndo anakuwa. Bosi anafika mpaka mlangoni, anawaza tu chuma sio mashallah, chuma mashallah, anawaza, anasahau mke, anawaza mfanyakazi. Anafika getini, anaghairi, anafanya maamuzi ya kurudi ndani. Akirudi ndani yule akaanza kutengeneza mazingira ya fulani, hebu njoo, unajua imeza kidogo, hebu nifanyie usafi hapo, manake nitaka nini? Akimaliza, hebu niletee viatu vyangu, nataka nimalizie kama mbali. Atakwenda kuvichukua avisogeze karibu, amuone tu mwana mama anapo. Huyu ni baba ambaye kapata kazi, ni bosi, ni wa maana, ni baba familia na ni mtu katika jumuiya. Swali, kitu gani kilichomfanya aache kwenda kazini kwa sababu ya kuona kipande cha nguo? Kitu gani kilichomfanya asahau kwamba kuna mama aliyekaa naye kwa muda sio chini ya miaka, lakini dakika moja tu ya kuona kipande tu cha mwili kilichoambatana na nguo, anaamua kuondosha akili yake kazini na anaipeleka pale? Au jamani, hayapo? Ndio mwisho wa siku wazee wa kike wanakuja kulalamika, wanaibiwa baba zetu ndani ya majumba. Kwa nini? Hata hawa kina mama walishindwa kufanya majukumu yao inavyotakiwa. Na sisi tuache kujibweteka sana kupenda wafanyakazi, hasa watoto. Hivi kuna nyumba ambayo mnaamini kwamba kuna mzee atakwenda kuchukua mzee wa miaka 50 60 aje afanyie kazi? Hivi hatuwaoni kuna wazee wako mtaani tu, barabarani tu, hawana kazi ya kufanya? Yaani yule ukaamua tukamwambia kwamba mzee, wewe bwana utakuwa unakuja hapa Baada ya muda fulani uje unifungulie geti, tunakunifungia. Tumelikosa hilo, lakini tunakwenda kuwatafuta vijana mashababi waliokuwa wazuri, tunazingatia kuanzia sura, umbo, sauti na mwili na kila kitu.